Kama bahati mbaya imetokea umezaa kabla ya ndoa na mwanaume aliyekuzalisha anakuhudumia, anakupa kila kitu, aidha ni mume wa mtu au ni mwanaume tu ambaye ana maisha yake, anajielewa na anakuhudumia, anakupa kila kitu, lakini habari ya kufunga ndoa na wewe hana. Yeye anajua tu kuhudumia watoto, mtoto anajua kufanya nini, na unahadaika unasema uzuri anahudumia. Usihadaike na huduma zake. Usihadaike na huduma zake. Akitokea mtu mwenye nia thabiti, mwenye vigezo ambavyo vinastahili, ni rijali na unamuona kabisa ni mtu mzima mwenye kujielewa, usihadaishwe na huduma za watoto wa zinaa. Usihadaishwe na huduma za mzinifu ambaye hana nia ya kukuoa licha ya kukuzalisha ungali kwenu. Nenda kaolewe, anza maisha yako, uwe katika uhalali. Zinaa si kitu cha kudumu. Zinaa ni kitu cha bahati mbaya tu, itokee bahati mbaya na utubie, uachane nayo. Kwa hiyo ukiona una date na mzinifu, anakuzalisha na bado anaendelea kukuzini na unakaa hapo kisa huduma, binti unapotea. Usikubali. Usikubali. Piga chini, nenda kwa mtu ambaye atakufanya uweze kukaa kwenye mstari ulionyoka kiasi cha kuweza kufanya ibada zako na kuwa karibu na Mola wako, kuliko kuzini milele kwa kigezo cha kwamba unahudumiwa na mume wa mtu au na mzinifu mmoja asiyejali wala asiyewaza kesho yako wala kukuhurumia. Mwanaume anayekuzalisha na kukuhudumia bila kuwaza kukufungisha ndoa, huyo hakupendi, ni ibilisi kama mashetani wengine.